Mimi nina swali la kichokozi kidogo. Upo kwenye industry, kuna mtu anaitwa Steve Nyerere, wanangu wote tunamjua, eh? Moja kati ya mabrother ambao wamekuwa wakisupport sana game hasa ya filamu, lakini vile vile hata music. So amekuwa mtu ambaye anacheza kwenye maeneo yote hayo. Ulipita kwenye mikono ya Steve Nyerere?
As
Kama of course kama kijana ambaye anakusupport kwenye kazi zako za filamu.
Yeah, nimepita kwa sababu kipindi Steve Nyerere alikuwa na Nyerere The Power, kampuni yake ya kuandaa matangazo, hiyo tamthilia na movie that time. Nakumbuka nilikuwa mimi, Gertrude Mwita.
Okay.
Tulikuwa pamoja. Tuko na Mary Mawigi ambaye alicheza kwenye Uba, yuko na Getu. Yeah, kwa hiyo tulikuwa pamoja kipindi kile. Wote tulikuwa kwenye Nyerere The Power.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tumepita kwenye mikono yake kwa kweli.
Rumors kwamba Steve mwanamke ambaye aliyezaa na Steve Nyerere anaitwa Sengo, somebody Sengo.
Yeah, well.
Matilda Welu.
Matilda Welu Sengo, yeah.
Welu Sengo, yeah.
Kumuiba Steve Nyerere kutoka kwako zipoje? Mimi nilichokisikia ni kwamba before ya Welu Sengo kuwa na Steve Nyerere, Steve alikuwa pamoja na wewe. So it's like amechukua mume wa mtu. Ndio hizo stories za town sasa. Is it true? Tuambie ukweli leo.
Kwa kweli mimi siwezi kuzungumza chochote juu ya hicho. Kwa sababu mimi Steve hakuwa mume wangu. Na Steve ni mume wa mtu na pia alikuwa ni mwenyekiti wa taasisi kubwa sana, watu wanafahamu. Kwa hiyo siwezi kusema, yani siwezi kuongea vitu vingi sana.
Okay, hakuwa mume wako lakini mlikuwa kwenye mahusiano?
Si, no comment.
Habari za Sengo kumchukua mzee wetu ni za kweli?
Mimi sijui. Yaani hatuwezi kujua ilikuwaje kama labda mimi na yeye nani alianza.
Okay. Okay. Na uko sawa kabisa yeye kuwa naye. It's okay.
Asa hivyo vitu ni vya muda mrefu vimeshapita mpaka sasa hizi mpaka watu wamezaa, unajua tunatakiwa tuheshimu hicho.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.